Mirathi, mirathi, yeah. Mirathi, mirathi ya urithi.
Simama. Shika. Hakikisha unaimarisha ulinzi hapa. Nadhani utakuwa umenielewa, si ndio?
Alafu ngoja kwanza. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Jana nilikutana na binti bwana. Katika pita zangu za njiani pale, nikakutana na binti akaniita. Nikaenda. Cha ajabu, alikuwa anamuulizia mzee Sabugo.
Mzee Sabugo wewe unamjua mimi?
Tena ananiambia nimpeleke kwake.
We. Kwa ikawaje?
Nikakimbia.
Macho duzu, mtaalamu wangu, huu mguu unaona ulikuwa unakuja kwako, na wewe unaenda wapi mtaalamu wangu?
Hivi mzee Sabugo, siku hizo unanichukulia kama makalio yako, si ndio? Eh? Sikia. Kama wewe ndio uliokuja nyumbani kwangu ukamchukua yule binti, tambua kuwa anaishiwa pawa. Pawa pawa, unaishiwa pawa.
Unamaanisha nini mtaalamu wangu Macho duzu? Usitaki kuniambia si watu wametoweka kwako na mimi sihusiki na lolote lile.
We Sabugo, hujahusika humu ndani? Sikiliza nikwambie zombi, nikigundua umehusika humu ndani nitakufanya kitu kibaya sana, tena sana tu. Na kama wewe hujahusika, basi yule kijana aliyefariki miaka 3 nyuma atakuwa amerudi na kumchukua. Naomba unipishe niondoke. Sikia.
Nani? Na mbona unafanana na kaka yangu? Na hapa nipo wapi?
Dada, mimi ndiye Kidungu. Najua kuamini si rahisi, ila mimi ndio yule mdogo wako mliopotezana muda mrefu. Na wewe cha kushukuru tu ni kuniona mimi nikiwa hai.
Hapana. Wewe sio kaka yangu. Na kama ni kaka yangu, basi nionyeshe ile alama aliyotuachia mama tukiwa wadogo.
Tatizo tu ni alama. Haina shida. Sotono, Sotono, Sotono. Aidan Meraputra.
Kaka, nimekaa miaka yote hiyo mwenyewe umeamua kukaa mbali na mimi kaka yangu, kwa nini lakini?
Hapana dada yangu, ila ni hila tu za wanadamu. Nyamaza basi. Basi basi dada yangu, sipendi kukuona ukiwa unatoa machozi. Nyamaza basi, mimi niko.
Unaniahidi hutaniacha tena?
Siwezi nikaondoka tena.
Wazazi, wazazi hawajui, wametuachia wadui, kisa mirathi. Damu, damu, damu inamwagika, machozi yanamwagika, kisa mirathi.
In the end of the mess and the time of the magic is the destiny of a great kingdom rests on the shoulder of a young boy. His name, Duzu.
Kijana, ninachotaka ni yule binti. Kwa hiyo naomba unipatie, maana nilikuja kilingeni kwako nikashindwa kumchukua. Naomba ufanye haraka.
Nimekunyoshea kidole mara tatu nikiwa na maana. Mimi sio kijana tena, hilo neno futa akilini mwako. Naitwa Duzu wa Duzua. Unataka nikumwage maziwa, si ndio? Nikupige focus.
Sikiliza, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, au unataka nitumie nguvu katika hili?
Kwa nguvu gani hasa? Naona umenitonesha mshono, si ndio? Kipindi mdogo nisha kushonwa.
Wewe binti, inaonekana amekusaidia ni kijana, si ndio? Alafu wewe kijana, wewe ushakufa miaka 3 ya nyuma iliyopita. Na hapa duniani tena umefuata nini?
We mzee, naona unajisaulisha, kumbukumbu zako haziko sawa. Umesahau kama huyu ni ndugu yangu?
Ndugu, si ndio?
Unauliza uone au? Na inavyoonekana we mzee, sijui ni muanga, maana kila siku na vazi lile lile. Na hiyo sura yako ni inaonekana ni mtu ulioungua na moto miaka ya nyuma huko.
Mzee, nadhani umesahau kuwa unashambulia mtu aliyekufa. Unashambulia maiti, sio? Mimi ndo Kidunga bwana, mzee wa kumumusa. Unyanyu unzu.
Hatuna binadamu sababu ya mirathi. Tunatoana damu sababu ya mirathi. Wazazi, wazazi, wazazi hawajui, wametuachia wadui kisa mirathi. Damu, damu, damu inamwagika, machozi yanamwagika kisa mirathi. Tunarogana rogana, tunakosana kosana, tunazozana zozana, tunagombana gombana. Kweli pesa sabuni, sabuni ya roho inafanya ukoo tunatwana roho kisa mirathi.